Lakini pia nilimsikia kocha Matola nizungumza kwamba jana mechi haikuwa nzuri, hakuna sehemu ambayo alifanya vizuri, si ushambuliaji, si kiungo wala beki, yani timu nzima imecheza vibaya.
Mimi swali langu ni moja lingekuwa. Yaani ningeuliza swali moja. Kwa mfano Simba angefunga nafasi zote si tatu nilizopata kipindi cha kwanza, nini kingetokea? Sidhani kama kungekuwa na haya yote labda ambayo yalikuwa yanazungumzwa. Kwanza sijapendezewa na kitu na matukio ya mashabiki. Though ni hiyo ni emotion zao, ni kawaida zao na kufanya mambo hayo.
Ni kawaida.
Kawaida ya mashabiki duniani wakati mwingine vitu kama hivyo. Lakini
Afu ya Matola haijaanza leo unajua eh?
sikuona hii issue wakati juzi Young Africans wana draw upande wa pili. Nadhani nakumbuka watu walitoka, mechi imekwisha. Sijui huku hiyo emotion imetoka wapi, lakini what if Simba ingepoteza mechi jana? Nini ambacho kingetokea?
Kingetokea.
Ndio maana yani najiuliza maswali. Football ina matokeo hayo matatu. Sometimes ina matokeo ya kikatili. Unaweza kuona timu nzuri na ikapoteza mchezo.
Mashabiki wao ni ushindi tu.
Yaani haiwezekani ukawa na mentality ya kuwaza kila siku ni lazima wewe utakuwa na nafasi ya kushinda. Haiwezekani. Kwenye game moja kati ya maeneo makubwa sana ambayo nadhani Hitimana alifanya jana, alifeed wachezaji wengi sana katika sehemu ya midfield. Na alijua kwamba Simba kwenye sehemu ambayo inaweza kuwa ni ina moto ni sehemu ya midfield, kwa sababu aina ya wachezaji wengi waliokuwa hapo ni wachezaji mafundi katika sehemu ya midfield. Kwa hiyo alijaza wachezaji wengi sana. Lakini kingine akawafanya wachezaji wake wengi walikuwa wako sharp katika eneo hilo. Japo 45 minutes za kwanza bado hakukuwa na penis kuona kutengeneza sana nafasi kwa upande wake yeye, lakini alikuwa na possession nzuri kwenye sehemu ya midfield. Aliweza kuwa contain Simba kwenye kila kitu. Pamoja na kufunga goli la mapema na Moses Phiri, lakini nadhani makosa huwa yanatengeneza tension ya hali ya juu sana.
Nathiri.
Sometimes unaona sympathy, unakuwa na sympathy kwa kijana kama Israel Mwenda.
Mwenda ya.
Amecheza vizuri sana katika mechi za nyuma huko. Jana bahati mbaya siku haikuwa kwake. So to me naweza kusema kwamba hiyo ni football jinsi ambavyo inaweza kuwa wakati mwingine. Akatoa pasi, tena pasi mbili, nasema pasi mkaa, mpira yote ikawa ni mifupi.
Pasi mkaa.
Moja likafungwa goli. Lakini pamoja na kufungwa.
Sasa kiungo, tutarudi na kuendelea na uchambuzi huo kuhusiana na wekundu wa Msimbazi.